Hatimaye ile ngoja ngoja na hamu ya kuanza kwa safari za treni ya kisasa ya SGR nchini Tanzania imekamilika na tayari safari kati ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma zimeanza rasmi. Hata hivyo, kuna mambo muhimu ambayo abiria anatakiwa kuzingatia kabla ya kupanga kutumia usafiri wa treni hizi. Jambo la kwanza kabisa la kuzingatia ni kukata tiketi mapema. Sio uamke tu na kufika kituoni kupanda ukidhani utalipa nauli ukiwa ndani kama daladala. Hapana. Abiria wanashauriwa kukata tiketi zao kupitia tovuti ya TRC au katika madirisha yaliyopo vituoni angalau saa 2 kabla ya muda wa kuondoka ili kuepuka msongamano. Lakini pia inashauriwa kufika stesheni angalau saa 1 kabla ya muda wa safari. Sasa ukiwa unajiandaa kuingia ndani ya treni, ni marufuku kuingia ukiwa na mifuko ya plastiki, visu au silaha ya aina yoyote, vyakula, vinywaji, ndoo au mapipa. Sasa ndugu zangu wa Bongo, mwambie mapema kabisa hapa, maana mchelewe kujitwisha majaba. Pia wanyama hawaruhusiwi. Usije ukadhani huko katika nchi za wenzetu Ulaya huko ukaona wanapanda na mbwa au paka kwenye treni zao. Hapa mifugo ni marufuku. Mizigo yenye uzito uliopitiliza pia hairuhusiwi. Abiria wa daraja la biashara ama business anaruhusiwa tu kuingia na mzigo usiozidi kilo 30, na daraja la uchumi yani economy class hapa atatakiwa kuingia na mzigo usiozidi kilo 29. Sasa wale ndugu zangu wa shangazi kaja, nina habari mbaya sana kwenu hapa. Hayo madude ndugu zangu hayaruhusiwi. Kwa hiyo mjipange mapema kabisa kutafuta mabegi mbadala ya kusafiria na yasiwe makubwa au mazito kupindukia. Utarudishwa ama uache mzigo stesheni. Kwa mujibu wa shirika la reli Tanzania yani TRC, miongozo hiyo inalenga kulinda usalama wa abiria, ubora wa treni pamoja na huduma nyingine kwa ujumla. Hivyo ni muhimu kwa abiria wote kuzingatia masharti na miongozo iliyowekwa ili kufurahia huduma bora pamoja na usalama. Ila kweli jamani, tuwe na standard kidogo. Mtu anasafiri na kuku mkononi au kwenye tenga, anataka ingie nao kwenye SGR. Jamani kweli? Ah, hapana bana, tubadilike taratibu jamani.